Jioni ya leo sio siku ya hotuba ndefu, ni siku ya burudani na kufanya uzinduzi wa Tanzania Film Festival, jambo ambalo mmekuwa mkilisubiri kwa hamu kubwa. Ndo tumezindua tayari. Aha, ni sehemu ya presentation. Safi sana. Safi sana. Sanaa oye! Asante sana. Kwa ndugu zangu, nitaongea kwa kifupi sana, lakini niungane na waliotangulia kuongea. Leo ni siku muhimu sana katika historia ya sanaa, hususan tasnia ya filamu. Kwa mara ya kwanza serikali inayoongozwa na mpendwa wetu mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita anayoiongoza, tunaleta kwenu tuzo za filamu kwa mara ya kwanza. Haijapata kutokea. Makofi kwa rais wetu. Na kama katibu mtendaji alivyosema, hii itakuwa ni endelevu. Sana sana mwaka huu, kwa sababu ni mwanzo, tutakuwa makini katika kuangalia mapungufu ili miaka inayokuja tufanye vizuri zaidi. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba tusimamie vizuri sekta ya sanaa. Kama mnavyofahamu, sekta ya burudani, ukiangalia takwimu za mwaka 2018, sekta ya burudani kwa ujumla wake ilichangia 13% ya pato ya taifa. Mwaka 2019 sekta ya burudani kwa ujumla wake ilichangia 11% ya pato la taifa. Ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kila mmoja wenu na wadau wa sanaa na burudani kwa ujumla wake katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan inawathamini sana, na uwepo wangu hapa jioni ya leo, muamini kabisa Mheshimiwa Rais wetu yuko pamoja nasi. Tuzo hizi ambazo tunazindua kwa upande wa serikali kwa mara ya kwanza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa kipindi kifupi ambacho Mheshimiwa Rais wetu amekuwa madarakani, si tu ametuelekeza kuanzisha tuzo za serikali ambazo zitakuwa zinaenda kwa wasanii, na katibu mtendaji ameeleza mwisho wa mwaka tutatoa tuzo mbalimbali, lakini kwa upande wa bodi ya filamu wameanza ili mchakato kwa sababu ni mrefu, na kama alivyosema katibu mtendaji, kuna baadhi ya tuzo zitasubiri kwenye lile tuzo ya kitaifa ambayo tutafanya mwisho wa mwaka.